Karibu katika mada ya leo ambapo tunakwenda kuzungumzia mada inayohusu unawezaje sasa kutibu shinikizo la juu la damu na magonjwa ya moyo. Sasa haya ni magonjwa ambayo waga tiba yake inasumbua kidogo, lakini kuna vitu vya kuzingatia ambavyo vinaweza vikakurahisishia hii tiba na ukabaki unasikia kwa watu kwamba wana shinikizo la juu la damu. Kuna masharti ambayo unapaswa kuzingatia ili urahisishe matibabu yake. Sasa endelee kuwa naye mpaka mwisho wa video hii ili ujifunze zaidi. Kumbuka kuwa haya maudhui shinikizo la juu la damu tumeandaa kwa kushirikiana na channel ya Nature's Made Supplies ambao wanahusika na mimea tiba. Unaweza ukaenda kwenye description box au ukaenda kwenye YouTube search ukaandika Nature Made Supplies utawapata kwa urahisi. Mbinu ya kwanza au utaratibu wa kwanza wa kuzingatia ni matibabu. Sasa hapa naomba nisikilize kwa makini. Kama nilivyosema, matibabu yake yanasumbua. Matibabu ya mgonjwa wa presha au mgonjwa wa moyo yanahitaji ushirikiano wa karibu kati ya daktari na mgonjwa. Kama mmojawapo kati ya hawa watu wawili, yaani daktari au mgonjwa, akizembea, basi matibabu yanaweza kawa ni changamoto. Jambo la kwanza la kuzingatia, mgonjwa unapaswa kumwona daktari kila mwezi. Sawa? Kila mwezi hakikisha unakwenda unapima presha yako, na kama ukiweza hata kupima presha kila wiki ni nzuri zaidi. Kwa hiyo andaa daftari lako kama una shinikizo la juu la damu. Cha kwanza, fahamu viwango vya shinikizo la juu la damu ambalo limepanda, sawa, kuanzia 140 systolic na diastolic 90, hapo na kuendelea juu, hapo tunakutambua kama mgonjwa wa shinikizo la juu la damu. Kwa hiyo ni vyema ukawa unapata kipimo cha presha kila wiki, na hiki kipimo sio gharama. Kwa hospitali nyingi ni 1000, 2000 unapata hiki kipimo. Lakini pia unaweza ukawa na hii mashine ukawa unajipima nyumbani na inakutafsiria kwamba hii ni ya kawaida au imepanda. Cha kwanza, hakikisha unapima pressure, unafahamu kwamba je, pressure imepanda au imeshuka, sawa? Hakikisha una rekodi vile viwango kila siku unapopima. Unaona? Lakini pia wewe na daktari wako mtapanga ufuatiliaji kwa wiki au kwa mwezi. Kama kupata dawa za mwezi ni vyema ukaenda kwa mwezi, lakini haimaanishi kwamba usipime presha hapo katikati. Unaweza pia ukawa unapima presha ili kurahisisha uponyaji wako. Jambo la pili ni chakula. Kuna vyakula vya kuzingatia. Utaenda hapo kwenye description box nimeweka video inayohusiana na vyakula vya kuzingatia kwa mgonjwa wa presha na vyakula ambavyo si vya kuzingatia. Ni vyakula hasa vyenye madini ya potassium, ni vyakula ambavyo havina mafuta ya kuganda. Kwa hiyo hicho ni jambo la pili ambalo unapaswa kulizingatia. Nimeweka kwenye chakula, nimetengenezea mada zake kabisa. Kwa hiyo utaenda hapo chini utazikuta. Jambo la pili ni mazoezi. Huyu ni mgonjwa ambaye anapaswa kufanya mazoezi mepesi kama kutembea, kukimbia, squash, kufanya kazi za nyumbani. Umeona? Lakini asifanye kazi ngumu sana, ni mazoezi ya kawaida na kazi za kawaida za nyumbani. Jambo la nne ni mafuta sio ganda. Kwa hiyo kwenye chakula chake hakikisha anatumia mafuta ya mimea kama ya alizeti, nazi, parachichi, ufuta na vinginevyo. Hivi husaidia kutunza afya ya moyo. Jambo lingine la kuzingatia ni unywaji wa maji. Huyu ni mgonjwa ambaye kama ni mgonjwa wa shinikizo la damu peke yake, anaweza kawa anakunywa maji taratibu kwa siku, sio kunywa maji mara moja, glasi 8 mpaka 13. Namaanisha kuanzia asubuhi mpaka jioni unaweza ukawa unakunywa maji glasi 8 mpaka 13. Kwa mgonjwa wa moyo hakikisha uzidishi glasi 8 kwa siku. Jambo la sita, acha pombe. Sawa? Unywaji wa pombe huongeza hatari. Sawa? Kuna vitu ambavyo paswa kuzingatia, utavikuta hapo chini kwenye description box. Acha pombe, huongeza hatari ya magonjwa ya moyo. Sawa? Kwa hiyo lakini pia vinywaji vyeusi pia. Sawa? Unapaswa pia kuviacha. Jambo la saba, punguza matumizi ya chumvi mbichi kupita kiasi. Hakikisha chumvi ni kiasi na hauongezi chumvi kiholela ili kulinda na kurahisisha matibabu yako. Jambo la nane, Dhibiti msongo wa mawazo. Sawa? Yes, mawazo hayakwepeki katika maisha, lakini jitahidi udhibiti kwa kufuata mbinu za kudhibiti msongo wa mawazo kama kutafakari, kuyaacha mambo yaende. Kuna mambo ambayo hatuwezi kuyadhibiti, sawa, na kufuata njia mbalimbali, kisha unaweza kudhibiti msongo wa mawazo. Sawa. Fanya hivi kila mwezi na ongeza, pima presha kila wiki, fanya ufuatiliaji ili kujua shida yako inaendeleaje. Hakikisha unaonana na daktari walau mara mbili kwa mwezi ili upate viwango vyako vya presha. Na ni wagonjwa wengi ambao nimewaona wa presha ambao huwa tukifuatilia presha kwa muda wa mwezi, kwa muda wa wiki, wa baadaye presha inakaa sawa. Kwa jitahidi ufuatilie na hakikisha unakuwa na matumizi mazuri ya dawa za hospitali kutokana na kadri ambavyo daktari amekuelekeza. Sawa, naamini utakuwa umejifunza mengi. Usiache kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ujumbe huu kwa marafiki. Ulikuwa nami Daktari Lenny Komba.